Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka chama cha SUPKEM pamoja na wale wa shirika la kutetea haki za binadamu yani chama cha Muhuri wameongeza shinikizo kutaka serikali kuondoa marufuku ya kutotoka nje katika nyakati za usiku katika kaunti ya Lamu. Viongozi hao wamesema marufuku hiyo ni ishara kuwa serikali inawanyanyasa wakazi wa Lamu kimakusudi. Kando na kukariri haja ya kuwasilisha kesi mahakamani, wanasema wanapanga kufanya mgomo ambapo shughuli zote za Lamu zikiwemo usafiri wa maboti utasitishwa kama njia ya kupaza kilio chao.
By the extended curfew in the Lamu County, which as we as SUPKEM strongly condemn in the strongest term. We are very disappointed by extended curfew. This we consider as intimidation and suppression of the local indigenous citizens of Lamu. We at the same time condemn any form of violence.
Hakika ni jambo ambalo kwamba limetoweka katika nchi yetu, na si Lamu peke yake, ni North Eastern. Lamu sio peke yake ambao kwamba washare boda na Somalia. Kuna Mandera, kuna North Eastern, kule hakuna curfew.
Kwingineko, tukiwa bado tuko katika kaunti ya Mombasa, watu wawili wameuawa mjini Mombasa katika barabara ya kuingia uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi mjini humo. Kwa mujibu wa polisi, jamaa aliyekuwa amejihami kwa panga alimshambulia dereva wa teksi na kumkatakata hadi kufariki. Kisa hicho kilifanyika mita chache tu ambapo dereva huyo alipokaribia kuingia uwanja wa ndege. Watu ambao walioshuhudia tukio hilo waliingiwa na hasira na kumkimbiza jamaa mmoja na kumpiga kipopo hadi naye akafariki. Polisi wanaendelea kuchunguza dhamira ya mashambulizi hayo kumvamia ama mshambulizi huyo kumvamia dereva huyo kabla umati kumuua pia. Kauli kinzani ya watu ni kwamba mshambulizi alikuwa kwenye kundi la wenye wavamizi wengine ambao walitoroka kwa kutumia gari aina ya Probox.
Hiyo gari ilikuwa imekuja pale, jamaa wa BZ huyo alikuwa amesimama pale kando, ako ndani ya gari. Hiyo Probox ikakuja ikashukisha huyu jamaa, unaona? Huyo dereva Probox naye akashuka kakaa kwa kuta. Huyu jamaa akashuka na panga akaenda akavuta yule jamaa, akamchukua akaanza kumkata panga. Jamaa akaweka block sasa akamkata mkono. Huyu akachukua wallet na simu akatoka nayo mbio, unaona? Sasa ile wakati tunataka kumzuia huyu jamaa tusitisha na panga ataka kutukata. Hiyo Probox ikatoka pole pole pale, ikakuja hivi pole pole, ikifika hapa watu wakapiga nduru. Probox ikafunguliwa ikaingia ndani ya airport. Inawezaje kuingia airport? Na polisi venye tumewaita wakikuja, hakuna kitu wamefanya, wakazunguka wakaenda.
According to the information from the members of public, they allege they were three. Others are saying the assailant was one. Therefore, these are the allegations which we are trying to establish.
Katika taarifa nyingine, washukiwa wawili wa ujambazi wameuawa kwa kupigwa risasi na polisi asubuhi ya leo katika mtaa wa Harambee hapa jijini Nairobi. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, polisi wamekuwa wakifuatilia gari la washukiwa hao kwa muda sasa baada ya kufahamishwa kuwa ni kundi la wahuni ambao waliokuwa wakisumbua sana wenyeji kwa muda wa miezi kadhaa. Bunduki bandia ilipatikana na washukiwa hao ambao wenyeji walidai kuwafahamu wawili hao, kando na kuwahusisha na misururu ya wizi katika maduka na hata kuwapora wenyeji sehemu ya mitaa hiyo.
Nikasikia marisasi kama 8, ndio tukakuja kuangalia, tukapata ni wajamaa wameangushwa. Sisi tunakuwaga tunachunga area hii ya Harambee Estate. So tuliwapata tu asubuhi hapa kama wameshaangushwa na maafisa wa polisi.
I lost a lot of money. They stole my money when I was coming from work. They stole my handbag. And I think they are the same, same guys. These two, one was tall, brown, and a black short guy. And they removed a gun. So today is when I've known it's not a real gun. But you never know. You cannot even attempt not to give them what you have.
Na kando na taarifa hizo za uhalifu katika sehemu kadhaa hapa nchini, twende kwenye masala ya elimu ambako Wizara ya Elimu sasa imetangaza kuwa ni tume ya SRC pekee inayohusika na mishahara ya walimu Yani uratibishaji wa mishahara ya walimu na vile vile waajiri kote nchini na sio hazina ya kitaifa. Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi alitoa onyo kwa wahadhiri katika vyuo vikuu na hata wa TSC kuhusisha tume ya SRC kwenye mazungumzo yao kabla ya kuitisha mgomo. Kaimenyi amesema kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kufanyika kwa njia iliyo halali.
The responsibility of determining what a state officer or a public officer should earn in this country is vested in SRC. And this has to be done in consultation with the key players. In the case of teachers, it is TSC, and that is going on, right? It is also the National Treasury. Why? Because we are talking about the sustainability of whatever is being requested. Initiate the process of dialoguing between the university and the relevant professional body to come up with a solution, isn't it? The solution will not be found in throwing stones. I don't think it is. It is high time we taught ourselves as Kenyan people, wonderful people, of being patient, being very understanding, resolving conflicts in a better manner.
Kwengineko, Wakenya watapokea ushauri wa masuala ya sheria bure katika wiki ya kuhamasisha umma kuhusu sheria. Zoezi hilo la kila mwaka kutoka kwa chama cha wanasheria nchini LSK latarajiwa kuendeleza ama kuendelea kuanzia leo hadi 31 mwezi huu wa Oktoba. Katika uzinduzi wa zoezi hilo, Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga alisisitiza hoja ya sio tu kuwalenga katika uhamasisho watu maskini na fukara, bali hata matajiri na watu ambao walio maarufu. Alitoa ushauri wake kuhusu kesi za ardhi, mirathi, ukiukaji wa haki za kibinadamu na hata kesi za uhalifu katika mahakama. Chama cha wanasheria pamoja na washikadau wengine wanatarajia Wakenya kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi hilo la wiki nzima.
Property Institute, Law Africa Publishing Limited, Law Society.
If in other jurisdictions it has been able to been tried and tested and it is working, I think for the society, for the Law Society of Kenya, this is what we need to do.
Kenya needs more judges, magistrates, and lawyers. But it's also the reason the judiciary is encouraging alternative dispute resolution mechanisms. And I commend the Law Society for initiating processes to impress alternative dispute resolution in consonance with Article 159 of the Constitution.
Kutoka kwenye masuala ya sheria, mtazamaji, twende kwenye siasa ambako wajumbe wa chama cha UDF mapema hii leo wamewafukuza chamani seneta wa Kakamega Boni Khalwale pamoja na seneta maalum Martha Wangari. Wajumbe hao walikuwa wanakutana mapema asubuhi ya leo katika kikao maalum cha mkutano huo. Awali kwenye mkutano huo, wajumbe hao pia walimvua madaraka mwenyekiti wa chama cha UDF Hassan Osman na badala yake kumvika madaraka hayo mwandani wa kiongozi wa UDF Kasim Sawa Tandaza. Kufukuzwa kwa maseneta hao haswa wa Kakamega Boni Khalwale kulitokana na hatua ya kujihusisha sana katika muungano wa CORD na kampeni za Okoa Kenya. Hivi sasa tunaarifiwa kwamba kuna mkutano wa wanahabari unaoendelea kati ya maseneta hao ambao walikuwa wamefukuzwa mapema asubuhi ya leo, na tutakuletea taarifa zake mwendo wa saa 1. Kwingineko, kampuni ya usimamizi wa maji na maji taka ya Nairobi imejikita kwenye mradi utakaoongeza kiwango cha maji katika bwawa la Ndakaini, bwawa ambalo linasambaza asilimia kubwa ya maji hapa jijini Nairobi. Kwa ushirikiano na kampuni ya huduma za maji ya Athi, kampuni ya Nairobi tayari wameanza kujenga handaki kutoka mto wa Maragua, kaunti ya Murang'a, ili kusambaza maji zaidi katika bwawa la Ndakaini. Chanzo hicho kipya cha maji kinatarajiwa kupunguza uharibifu wa maji kwa asilimia 30, asilimia iliyopelekea baadhi ya majumba kukosa maji. Bwawa la Ndakaini linasambaza asilimia 80 ya maji jijini Nairobi, na maafisa wakuu wa maji wa jiji la Nairobi wamesema pia mradi huo utapelekea kujengwa kwa kituo kipya cha kusafisha maji.
Already the contractor is on, he should be on site this coming month, in the month of November, to embark on the new Is actually making new treatment works together with increasing the water that is coming in into the Ndakaini Dam.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeyataka mashirika yasiyo ya kiserikali kuungana ili kubuni chombo maalum cha mawasiliano. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mtandao wa mawasiliano, katibu mkuu wa shirika hilo Abbas Gullet pia ameitaka serikali kuwekeza zaidi kwenye masuala ya kibinadamu.
Tumebuni maoni kama haya kujenga nyumba kama hii na ambazo mnaona hizi hoteli tumezijenga ni ya kuweza kujitegemea wenyewe kiuchumi. Tuna kampuni ambayo inatoa huduma ya kwanza ya ambulensi, nayo pia inakusanya hela. Kwa hivyo tumejifunza kujaribu kujitegemea wenyewe kiuchumi, japo hatujafika pale tunapohitaji.
Mtazamaji, kiwango cha uhalifu sehemu ya Afrika ya Kusini bila shaka huwa kiko juu sana katika bara zima la Afrika. Taarifa hiyo ndio inatukamilishia Mbiu ya KTN kwa sasa. Kumbuka mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo tutakuletea taarifa hizi pamoja na nyingine zaidi. Mimi naitwa Ali Manzu. Aisee, naomba tukutane tena mwendo huo. Kwaheri kwa sasa.